Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo. Leo nina apartment hapa, hizi hapa. Hii ghorofa bwana ina chumba, sebule, choo, jiko ziko nne. Juu mbili, chini mbili. Umeona eh? Kwa hiyo ngoja nikuoneshe mjengo huu ambao umejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 600 Kigamboni Kibada Kigogo. Mtaa mzuri kabisa, mtaa umenyooka kama unavyoona. Mtaa wa kishua. Sasa ngoja nikupe sample moja. Hapo ukiingia hapa, hapa ni sebleni. Sebleni hapa. Halafu hapa hili ni jiko. Ukiwa unaingia jikoni, hiki ni choo na hiki ni chumba. Na hii hapa ni corridor, unaweza ukafanya changing room. Karibuni sana. Hichi chote kiwanja kimebaki, ambapo pale sasa unapoona pale panaweza pakakaa nyumba nyingine kama hii, na bado katikati pakapatikana parking space kubwa tu. Umeona eh? Sasa unangoja nini? Kwa bei ya shilingi milioni 95 unakuwa umejipatia huu mjengo. Majirani sio haba, na hapa nyumba zinatafutwa kama fedha. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukachukua ukamalizia ukaweka wapangaji wako hapa ukaendelea kula maisha. Karibuni sana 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 sana. Vijana tuko hapa tunapambana.
Hapa ni Kigamboni.
Umeona eh? Kijana mwingine unasemaje dalali?
Hapa ni Kigamboni. Bwana, mzigo huu hapa. Umeona kama unavyoona mzigo unatupwa huu. Milioni 95 tajiri, unakosaje mjengo huu bwana? Angalia neighborhood. Hebu njoo juu hapa onyeshe neighborhood ya juu. Tupisha kwa njoo juu tajiri.
Ngoja nipande juu sasa uweze ukajionea mazingira. Mazingira ya huku jinsi palivyo. Umeona eh? Haya ndio majirani na haya ndio mazingira yalivyo, mazingira ya huku. Mtaa kishua sana, kumenyoka. Karibuni sana, ngoja nikuoneshe na huku juu kuko vile vile. Jiko hilo hapo. Ukiingia hivi hapo unaingia kwenye corridor. Choo, alafu hiki chumba. Karibuni sana mjipatie nyumba hii nzuri. Karibu sana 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 sana.